Ndugu waandishi wa habari, nimeita kwa mara nyingine. Niliwaambieni tangu mwaka huu unaanza kwamba nitawaita mara kwa mara kwa sababu Mungu huwa anafungua riziki kwa yule ambaye anamtumikia. Kama unatumikia mashetani au sababu utabidi riziki zako ukatafute kwa mashetani huko huko, lakini Mwenyezi Mungu huwasaidia wale ambao wanamtumikia. Na nimekuwa nikimwomba Mwenyezi Mungu sana nisaidie kutokana na situation ya maisha yangu, mihangaiko ambayo nimepitia mbalimbali, na nimekuwa nikiona matokeo yake. Na mimi nilimwahidi Mwenyezi Mungu tangu nikiwa niko gerezani, nikasema Mwenyezi Mungu, namna siku ambayo nitatoka gerezani na ndio itakuwa siku ya kwanza kufunguka upya, kuweza kuwa tunasema ni kuwa ambasada wako, kuwa balozi wako wa kuyasema yale makuu ambayo unayatenda wewe pamoja na malaika wako dhidi yangu. Na nilifanikiwa nikaachiwa gerezani na jaji akaniruhusu niweze kurudi uraiani. Na haya ndio yanayotokea. Niliwaambieni mtawasumbueni sana, au sio bwana, mara kwa mara kuja kushuhudia matokeo ya Mwenyezi Mungu juu yangu. Moja kati ya vitu ambavyo niwashukuru sana kampuni yangu ambayo tunasema maana mimi nawakilisha Club 71 na Kenzo Lounge, lakini ukiangalia kampuni yetu ina bidhaa nyingi sana hapa nyuma yetu, au sio bwana? Lakini mimi nimepewa uambasada wa Club 71 na Kesto Lounge. Lengo ni moja. Lengo ni kuja kuyaonyesha yale mazuri yaliyomo ndani ya Club 71 na ndani ya Kesto Lounge. Kuna maboresho makubwa sana yamefanyika katika klabu hii pamoja na hiyo lounge, lakini ni nani ya kuyasemea? Ni nani ya kuja kuyaonyesha? Ni jinsi gani watu wanajua? Kwa sababu kiuhalisia kabisa inawezekana hata akawa amekuja mgeni mkubwa sana airport, lakini kama hamjatangaziwa hamna watu wataenda kumpokea. Lakini kama mkitangaziwa, mtaweza kujua kama fulani anakuja na mtaenda kuweza kwenda kumpokea. So kwa machache niongee wazi kabisa, Club 71 tumejipanga na tunataka kuhakikisha tunaweka burudani kwa ukanda huu. Sisi tunaita ukanda wa kaskazini, ukanda wa nini huku? Ukanda huu wa kuanzia ukanda huu wa Tegeta, Mbezi, Tegeta, Boko, Bunju, wapi? Kwa sababu tumekuwa tumeona watu wengi wakiwa wanatoka Bunju wanaenda mjini kwa ajili ya kutafuta sehemu ya burudani, kula bata na vitu kama hivyo. Sasa tunataka tulihamishe bata lote hapa. Muelewa vizuri. Tutakuwa na ratiba nzuri sana ya kwa ajili ya burudani kwa watu wa maeneo haya niliyoyataja. Tukianzia kwenye lounge yetu kuanzia Jumatatu sawa mpaka Ijumaa tutakuwa tunafungua kuanzia saa 5 asubuhi au sio bwana, na mpaka saa 8 za usiku. Na hapo katika lounge utapata kila kitu unachokitaka ikiwemo na live band ambao tunao bendi yetu hapa hapa ya sisi kama Club 71 na Kesto Lounge. Umeelewa vizuri? Lakini kila weekend tunataka tuhakikishe tunatoa nafasi kwa wanamuziki wa nchi yetu, wanamuziki wa Tanzania kwa ajili ya kuja kutoa burudani hapa katika Club 71. Lakini tunataka kila mwisho wa mwezi tuzikusanye birthday zote. Kwa mfano kama mwezi wa 8 huu umeanza, watu walioanza kuzaliwa kuanzia leo tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4, mwisho wa mwezi, weekend ya mwisho wa mwezi, birthday zote tunazikusanya kwa pamoja na watu wanakuja kusherehekea, tunasema all birthday ndani ya Club 71. Na sisi kama Club 71 tutakachokifanya, tutatengeneza keki kubwa hata kama itakuwa na kilo 70, lakini mradi klabu yote wale na watu wote waliozaliwa mwezi huo wa mwezi huo husika waweze kuweza kugawana hicho kipande cha keki. Lakini kitu kingine ambacho tutakifanya ndani ya Club 71 ni pamoja na kuwapa heshima wanamuziki wa nchi hii ya Tanzania. Tumekuwa tunaona wanamuziki wakienda kwenye club nyingi wanapata shida kuingia na nini, wanadhalilika mlangoni. Lakini Club 71 tutatengeneza member card kwa ajili ya ma superstar, aidha wanamuziki, bongo movie, tunasema celebrities.
Yeah, celebrities.
Umeona bana, ambao wote ambao wako kwenye nchi yetu kuweza kuwapa nafasi ya kuweza kuingia na member card yake ambao itamfanya aingie yeye na mpenzi wake pamoja na chawa au bodyguard ambaye atakuwa naye. Umeelewa vizuri? Kwa sababu nadhani inaeleweka. Kwa hiyo tunatengeneza mazingira mazuri ya watu, wasanii wakubwa au celebrities, wanaitwa celebrities, yes.
Celebrities.
Kuweza kuja kuenjoy nao. Kiingereza nao ni kigumu sana. Kuweza kuja kula bata so bana, na marafiki zao na ndugu zao hapa. Lakini kingine nimezungumzia kuhusiana na all birthday.
Lakini pia kutakuwa na birthday zile moja moja. Kwa mfano wewe unajua unazaliwa wiki hii, kama utakuja kwenye page yetu ambayo tutaitangaza hapa, page yetu ya Instagram, uka DM ukatuambia au ukaja kwangu uka DM ukaniambia bana Baba Levo, mimi birthday yangu ni wiki hii, sawa, sisi tutakuandalia sehemu ambapo utaweza kuja kufanya party yako ya birthday ndani ya club wakati sound inaendelea na wewe unafanya birthday yako. Lengo ni kuwafanya watu waweze kuenjoy, watu wote wa ukanda huu wa Tegeta, lakini Bunju, Boko pamoja na maeneo mengine yote mpaka Sinza na hata wa Masaki waweze kupata nafasi nyingine ya kuja kuona mambo tofauti. Maana kila siku umezoea tu kwenda sehemu moja hiyo sehemu moja hiyo sehemu moja mpaka wanakukalili mashati yako yote. Maana bana kwamba umerudia shati. Lakini sasa ni muda pekee wa kuweza kubadilisha upepo. Lakini kitu kingine tunaendana na kasi ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Juzi tumeona waziri ametangaza, Waziri Jafo, kwamba sehemu zote ambazo za wazi ambazo zinapiga miziki wanapaswa wapunguze sauti, lakini wafuate sheria ambayo saa 6 ni mwisho. Sisi sehemu yetu hii ni sehemu ambayo iko ni 24, yes, 24/7 club. Kwa tunajua watu wasiweje wakapata muhaho baada ya kuona pamefungwa sehemu zao wakaanza kuhangaika sehemu ya kwenda. Hapana. Mkimaliza sehemu zingine, kama mmemaliza mnaweza kuja huku, lakini mnaweza mkaanzia hapa hapa kwetu, kwa sababu tunao lounge ambayo haifungwi mpaka saa 8 za usiku, na ukifungwa saa 8 za usiku mlango wa klabu uko wazi, unaweza kuingia club kwa ajili ya kuenjoy. Na tunajua serikali ikishasema inamaanisha, na hatutegemei kuona kama vitafungwa vile viflame flame tu vidogo vidogo ambavyo viko mitaani. Tunaamini kabisa hata zile baa kubwa ambazo zinaaminika maeneo haya ya Mbezi ya wapi, kwa sababu hazipo katika mfumo wa kisheria wa kupiga 24 au mpaka saa 8 za usiku mpaka saa 10, tunaamini zitakuwa zinafungwa. Kwa hiyo kwa nini upate heka heka ukae sehemu ujue kabisa patafungwa muda wote uanze kupata muhao? Njoo Club 71, tunayo Kesto Lounge ambayo yenyewe inafunguliwa saa 5 na mpaka saa 8 za usiku mlango wa club unakuwa uko wazi, unaweza kuingia club. That is. So tumejipanga sana, na pia kutakuwa na bendi kila mwisho wa mwezi au katikati ya mwezi. Tutaangalia namna bora ya kuweza kufanya, kwa sababu lengo ni kuwapa riski wanamuziki wenzangu, riski wa watu wa bendi. Kuna bendi nyingi sana. Nilikuwa juzi na mama yangu Asha Baraka Sabasaba, Twanga Pepeta wapo, Christian Bella yupo, mabendi yako mengi sana ambayo yana nguvu kwa ajili ya watu wa Tegeta na maeneo haya. Wamekuwa wanahangaika wakitaka bendi aende Magomeni, aende Kinondoni, aende wapi. Sasa tunataka tusogeze hapa ili waweze kupata burudani kwa eneo hili. Kwa hiyo na kuhakikishia mkurugenzi wangu, hii timu unayoiona hapa ni timu ambayo nimefanya nayo kazi kwa muda wote. Nimefanya nayo kazi kubwa sana na muda wote wamekuwa wakini brand na ndio wanasababisha mpaka naweza kupata hizi riski zote. Nimekuwa nashangaa sana kuona baadhi ya watu wakishambulia waandishi wa habari, wakiwatukana, wakiwasema. Hasa nimemuona Mwijaku anatukana mwandishi wa habari. I don't like that situation. Sijapenda kwa sababu hawa waandishi wa habari ndio wamempromote Mwijaku mpaka naye ameweza kupata ututudita kupata milioni 1.5, 850,000, 700,000. Sasa unaanza kuwatukana tena, komesha yake ni moja, achaneni naye. Akiwaita msiende. That enough. Mwingine nimeona ni Haji Manara. Haji Manara juzi amekuwa anafokea waandishi wa habari, anawatukana waandishi wa habari. Sasa kama unawafokea waandishi wa habari ambao wao wamekubrand, kumbuka kuna watu wenye muonekano ule wa Manara wako wengi sana, hata Wasafi tunaye mmoja anaitwa Zungu, au sio bwana? Lakini yeye amepata bahati, amekuwa promoted kutokana na waandishi wa habari kumuhoji na vitu kama hivyo. So unapowashambulia, au sio bwana, kwa sababu ya uoga kujua kama unaenda kufa tarehe 3 kesho siku ya Jumamosi unaenda kufa goli 3-0 dhidi ya Yanga, unakuwa ni muhaho wako mwenyewe binafsi. So mwisho wa siku ni kwamba unaishambulia tasnia nzima ya waandishi wa habari, na ninawaambieni komesha ya mtu yoyote anayewatukana, anayewashambulia, komesha yake ni moja, akiwaita msiende, kwa sababu inaonekana kama hawa nao hata nikiwatukana kesho watakuja tu, au sio bwana? So lazima muwe na msimamo mmoja. Mtu anayewatukana, anayewashambulia, kwa sababu nyie kazi yenu ni kutangaza biashara zake, kutangaza brand yake, msiende. Mnaenda kufanya nini? Njooni kwangu kama hivi, mnakaa tunaongea Club 71, njooni kule waandishi wa habari nitawapeni wote kadi, unakuja humu una enjoy. Au sio bwana?
Wote nyie nitumieni majina yenu, nileteni bana, mimi sijui Bongo TV, sijui Bona TV, Wasafi, sijui nani, wote nitawapeni card ili ukija kwenye klabu yetu, kwa sababu tunaamini unapokuja utakachokiona unaenda kukitangaza, na sisi ndani tumejipanga kihuduma, au sio bana? Mnakuja mna enjoy, achaneni nao, njooni kwangu, waandishi wa habari wote njooni kwangu, achaneni na hao machao wengine ambao wameshindwa kuwa wastaarabu, mnawasaidia wapate riziki, hawaelewi. Nadhani mnaelewa ninachokimaanisha jamani. Yes. So hii naongea niko very serious kwa sababu I know kwamba kuna watu wanajua Baba Levo anatania. Sipendi kuona mwandishi wa habari anatukana. Sisi huwa tunahojiana na kila kitu. Sometimes unaweza kumtania. Kumtania mwandishi wa habari is not big deal. Ah, tolee kelele, anangwa mkubwa ile. Lakini ukiona mtu anamtukana mwandishi wa habari serious, mara tatoa siri zako, siri zako ninazo humu. Hiyo sasa unakuwa unashambulia tasnia, na sisi hatutakubali. Sisi wenyewe tuko tunasomea uandishi wa habari ili tuwe na vyeti. Kwa hatutakubali kuona tasnia inachezewa. That is. Nadhani tumeelewana vizuri.